Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Seth, nimekukatiza kabla sijauliza swali lifuatalo. Ulikuwa ukizungumza kuhusu haya marupurupu. Alisisitiza kwamba mlipewa pesa takriban shilingi 20,000 marupurupu ya wauguzi kila mwezi kuanzia mwaka 2017. Sasa hivi naona kwenye huu mkataba wa maelewano huu wa kurejea kazini mnadai takriban shilingi 19,250. Kuna tofauti gani kati ya marupurupu haya? Kwa sababu anasema mlipewa.
Sitaki kuzungumzia mambo ya marupurupu mengine kwa sababu kuna marupurupu aina mingi katika
Hii amesema ni
sekta ya umma.
nurses allowance.
Hiyo inaitwa nursing service allowance. Hiyo sio risk allowance kwa Kiingereza.
Hiyo ni tofauti.
Tunazungumzia risk allowance, hatuzungumzii nursing service allowance.
Kwa hivyo hiyo 20,000 mlipewa.
Hiyo 20,000 ilikuwa ifike 30,000 mwaka 2017 mwezi wa 11, ambapo tulitia mkataba ambao ulipitisha hiyo pesa ifike 30,000 kwa mwezi na uniform allowance ifike shilingi 25,000 mara moja kwa mwaka. Hiyo mkataba mpaka leo haujatekelezwa na serikali zote mbili. Ile mwajiri katika serikali ambaye ametekeleza mkataba huo Kenya ni Moi Teaching and Referral Hospital peke yake. Na ndio nilipoanza kuanzia mwanzo nilisema kwamba Moi Teaching and Referral Hospital hawezi kushiriki mgomo kwa sababu wako na uongozi bora ambao unafaa. Kwa hivyo risk allowance tusije tukachanganya. Kuna allowances nyingi ambazo hata governors wenyewe wanapata. Wanapata sleeping allowance, walking allowance, sitting allowance, wanapata zote hizo, house allowance, maid allowance, zote wanapata. Inaitwa domestic allowance.
Kwa hivyo alichokisema si kweli kwamba mmelipwa, kwa sababu amesema imefikia takriban shilingi bilioni 5.3 au 4 ya pesa ambazo mlipewa mwaka 2017.
Kwa hivyo si kweli kabisa, si ndio nasema na ningependa tuzungumzie masuala ambayo tulileta katika hiyo notice ya mgomo. Hatukuleta swala la risk allowance peke yake. Kwa hivyo sitaki mambo haya yapatilishwe na
Naam. Kwa hivyo unaposema naam, nataka kusema kwa sababu yeye mwenyewe alisema leo. Kwa hivyo unachosema ni kwamba ni uongo, hamkupewa hizo pesa. Ili tusonge kwa mengine.
sitaki kusema mambo ambayo hayapo, wala singependa useme yale sijasema.
Basi si ndio sababu nauliza, alisema mlipewa.
Nimesema kwamba kuna risk, kuna pesa allowances aina mingi katika sekta ya umma.
Aya, tusonge. Haujanijibu lakini nitakuruhusu tusonge. Kipengee cha 4, 5 na 6 na 7. Naona mnazungumza sana kuhusu maswala ya bima. Bima ya maisha, bima ya matibabu na fidia kwa wale ambao wanafariki wakiwa kazini kwa familia zao. Hili limetekelezwa?
Halijatekelezwa kwa sababu hatujaona evidence, ushahidi wote kuonyesha kwamba mambo haya yametekelezwa. Tulipokuwa tunashiriki mazungumzo tulisema kwamba watupatie hiyo mikataba ambao wanasema wako nayo ili tuweze kuthibitisha kwamba mambo haya yako. Na ukiangalia katika report ambayo iliandikwa ile wanasema ya December kwa ile Intergovernmental Agency, wamesema kwamba comprehensive medical insurance pamoja na group life insurance ingetekelezwa kwa muda wa wiki mbili. Na hiyo mambo ya risk allowance ambao wameshindwa wakipiga kelele, ilisemekana ile interagency ilisema kwamba Salaries and Remuneration Commission wakae chini ili wa review risk allowance ili iwe ilete usawa katika kufanya kazi, iwe na parity kwa Kiingereza. Kwa hivyo ikiwa kama kweli hii mambo ya wameshatekeleza, ni ugumu gani ambao uko kwa hizi serikali zote za katuzi na serikali za kitaifa? Hata wewe mwenyewe unajua kwamba serikali ya kitaifa kwa mfano walisema wametoa shilingi bilioni 6.3 wakapeana NHIF ili group life insurance pamoja na comprehensive medical cover iwe in place. Mpaka sasa tunapozungumza haijatekelezwa. NHIF haijapata hizo hela na hiyo medical scheme bado haijaanza kufanya kazi. Kwa hivyo ikiwa wewe ni kiongozi na unasimama kwa television ya kitaifa na unasema kwamba unasema uongo kwa umma, kujaribu kutanganya ili kuharibu sifa ya wahudumu wa afya saa wauguzi, hilo sio jambo ambalo linafaa.
Hebu tusikize daktari. Daktari, kwa sababu swali hili mimi mwenyewe binafsi ndio nililiuliza kuhusu bima ya matibabu na endapo kweli wamepewa, na nakumbuka gavana mwenyewe akinijibu kwa sauti kubwa kwamba wamepewa bima ya matibabu, bima ya maisha imetolewa kwa wahudumu wa afya wanaogoma sasa hivi.
Kwanza niseme ya kwamba nimkosoe rafiki yangu Panyako kidogo kwamba magavana hawaingilii kazi ya yetu ama ya County Public Service Board kwa sababu wao ndio viongozi, wale CEO, wale ndio CEO wa county, na jinsi waziri wa afya.
Kidogo naona mtambo wako daktari unaleta shida kidogo, lakini tutarudi kwako. Seth, ninachosema ni kwamba nilimuuliza gavana, na kauli hii tunaweza kuileta baadaye katika taarifa zetu. Nilimuuliza kuhusu bima ya matibabu na akakiri kwamba hilo ni swala ambalo tayari limeshughulikiwa. Kwa hivyo anadanganya.
Anadanganya kwa sababu tuliuliza walete hizo mikataba tuangalie, na kama labda imetekelezwa wanazificha kwa sababu kuna ufisadi ndani yake ambaye hawataki umma ijue ufisadi ambao wanafanya kupitia kwa hizo mikataba ambazo wameweka na wale wenye bima ambao sio wa serikali, ambao sio NHIF. Kwa sababu ikiwa kama umetekeleza jambo na liko limeandikwa, kwa sababu mkataba hauwezi kutekelezwa kama haujaandikwa. Nimekupa mfano wa serikali kuu ya kitaifa ilisema kwamba imetoa 6.3 billion ya kuhakikisha kwamba Comprehensive Medical Insurance Cover na Group Life Insurance imewekwa. Mpaka sasa tunapozungumza hiyo haijatekelezwa. Kwa hivyo gavana hapo juzi walisema kwamba hawana pesa ya kutekeleza group life insurance, hawana pesa ya comprehensive medical cover, na wakasema kwamba hata hawajapata hela ya miezi 4 ya kuendesha shughuli za counties, na wakasema wako tayari kufunga counties. Sasa hii ikiwa wanasema hawana hela hata ya kuendesha mashughuli ya kawaida, hii hela ambayo wamesema wamelipa kwa insurance imetoka wapi? Tuseme sana ukweli, tuache kusema uongo, na sisi sote ni Wakenya na inafaa kila Mkenya ambao ametuka majukumu la kuendesha shughuli yoyote katika taifa hili kwa niaba ya wananchi wa Kenya awe mwaminifu na asiseme uongo katika mambo ambayo ni ya msingi sana kwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo sisi hatujaona hata Mombasa wako mgomo saizi, hawana bima yoyote kabisa, hawana bima ya maisha, hawana bima ya afya. Kwa hivyo sisi tunasema ikiwa kweli wako na hiyo bima, ni ugumu gani ambao uko wao kutupa hizo kandarasi ambazo wamekwisha ingia na zile kampuni za kutoa hizo bima? Tuangalie, tuthibitishe ili watu warudi kazini. Mambo ya mishahara kwa mfano, kule Vihiga kuna wauguzi ambao wamefanya kazi miezi 16 hawajalipwa mishahara. Sasa tunasema namna gani? Kuna wauguzi ambao wanaitwa interns wamefanya kazi miezi 5 hawajalipwa ile stipend yao. Hapa Kirinyaga kuna wauguzi ambao wamefanya kazi miaka 2 hawajalipwa mishahara. Kwa hivyo hii mambo yote sisi si wenda wazimu kutoka nje na kwanza kufanya ilani ya mgomo kwa mambo ambayo hayafai, tukisema kwamba hatuna makwanda ya kufanyia kazi, mahali ya kufanyia kazi imekuwa hatari kwa maisha yetu. Wao wanasema namna gani? Tangu tushiriki mgomo hakuna muuguzi hata mmoja amefariki kutokana na COVID-19. Hiyo ni lazima iwe ifungue macho ya wale ambao wanahusika kuonyesha kwamba ni kweli tunapata magonjwa haya kutoka mahali tunafanyia kazi. Hapo awali ulisikia waziri alikuwa amesema kwamba tunapata ugonjwa huu tukinywa pombe kule kwenye vilabu. Na kwa nini mbona hatujafariki tangu tushiriki mgomo?
Hebu niulize swali ambalo lilijitokeza wakati wa mkutano huo, ni kaunti gani ama ni hospitali gani? Tutajie hospitali moja au mbili ambazo hazijapokea kinga, vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona hapa nchini. Ni hospitali gani? Kwa sababu walisema hospitali zote zina vifaa hivi.
Sisi vile sio hospitali. Wajua mimi sifanyi kazi katika hospitali yoyote hapa Kenya. Mimi ni kiongozi ya wauguzi na wao ndio wanasema kwamba hakuna vifaa vya kufanyia kazi.
Kwa hivyo wewe binafsi hauna thibitisho kwamba kuna hospitali ambayo haina hivyo vifaa?
Siwezi kusema hivyo, niko na thibitisho kwa sababu thibitisho langu ni kutoka kwa wafuasi wangu ambao wanafanya hivyo. Tunapozungumza saa hizi, hospitali kuu ya Kenyatta iko na shida kubwa kabisa, kwa sababu wagonjwa ambao wanaenda huko ni wengi, na hata hospitali hiyo imeanza kushindwa kudhibiti hao wagonjwa. Ni vile tu hawezi kuzungumza waseme tunashindwa kwa sababu serikali, hospitali ya umma haina ruhusa kusema kwamba inashindwa kutekeleza majukumu yake.
Naam.
Kwa hivyo ile kitu iko ni kwamba sisi hakuna mtu yeyote, kiongozi yeyote hapa Kenya ambayo anataka kwenda kushiriki mgomo ili wananchi wapate taabu.
Naam.
Angalia kwa mfano, tulikuwa tunasema wale wauguzi ambao wameandikwa katika kandarasi za kiholela holela ambazo haziambatani na sheria wanalipwa shilingi 15,000, 20,000 kwa ambao ni wauguzi, lakini wale wengine wameandikwa katika hiyo kandarasi kama madaktari wanapata mshahara wao full pamoja na allowances. Kwa nini kunakuwa na hii discrimination?
Hebu tusikize daktari, naona amerudi. Mtandao kidogo unaleta matatizo. Daktari, endapo mambo kama haya, mambo mengi yaliafikiwa kwenye kamati ambayo ilibuniwa, kamati ya pamoja, mbona kuna ugumu wa kutekeleza ilhali wale ambao ni wahusika, wahudumu wa afya wanasema kuna tatizo? Inakuwaje? Kwa sababu wewe mwenyewe umetueleza tatizo tu liko katika masuala ya fedha, lakini haya mambo mengine iweje kuna ugumu wa kutekeleza? Iweje wahudumu wa afya hadi sasa hawana bima ya matibabu?
Daktari, unanipata? Kidogo mtandao wake unaleta tatizo. Tunapoingia katika hii karne ya teknolojia kidogo tutapitia changamoto kama hizi. Ningependa sana kusikia kutoka kwake daktari, kwa sababu Seth amejieleza upande wake, magavana wamejieleza upande wao. Seth, kwa hivyo mwelekeo ni upi? Kwa sababu wamesema hata ichukue miaka 10 pesa hakuna, mwajua uchumi uko umedorora, mabilioni ya pesa anasema kwamba wanadaiwa kama kaunti, na msiporudi kazi mtapigwa kalamu. Mko tayari kupigwa kalamu?
Sasa wao tayari wanataka kushiriki mgomo. Ukisikia wanataka kufunga majukumu ya serikali za kaunti, pia magovernors wanataka kushiriki mgomo. Gavana Oparanya ambaye ndio gavana yangu na ni rafiki yangu, sisi si maadui, hii tuko kazi tu, hata yako kazi tu. Hata mimi najua yale mambo ambayo anasoma pale, labda yeye mwenyewe hafurahii hayo mambo, lakini kwa sababu yeye ni chairman ni lazima asome mambo hayo vile yamesemwa na wenzake. Kwa hivyo yeye ni rafiki yangu, hakuna ubaya, si uhasama, ni kazi yako kazi, pia mimi niko kazi. Yeye mwenyewe anasema kwamba atashiriki mgomo kwa kufunga serikali za kaunti kama hatapewa pesa za miezi 4. Sasa anataka kifunga, wakati alishiriki mgomo juzi akafunga counties, nani alifuta yeye? Si yeye alienda mgomo na magovernors. Alikuwa governor wa kwanza kama chair wa Council of Governors kuongoza maandamano kutoka kule COG mpaka mahakama kuu hapa Nairobi. Alifanya maandamano makubwa akiwa na kina Malala, kina Orengo na wengine, wakaenda kule mahakama ya juu. Hakuna mtu alipika risasi, akapika tear gas, akashika yeye. Waliheshimu ile haki yake ya kushiriki mgomo na waliheshimu ile haki yake ya kwenda mgomo, kwa sababu yeye pia alienda mgomo na magavana wakafunga counties wakati ambapo hela zilikuwa hazijakuja kwenye county. Na sasa hivi hela haziko, amesema hivyo, na anasema wako tayari kufunga counties. Sasa kama atafunga counties, nani atafuta yeye kazi? Lazima tuwe na usawa, hatusije tukazungumza na sehemu mbili, pande hii na upande huu. Kweli iko shida, na sisi tumekubaliana kwamba ile report ambayo ilitolewa na Intergovernmental Agencies ya December, hata bila pesa kukuweko, ile language ama ile lugha ambayo ilikuwa imetumika katika ripoti hiyo, kama wangekubali, tungetia sahihi tuseme kwamba tunarudi kazini, tumekubaliana na vile serikali imesema kwamba mambo haya yatatekelezwa kulingana na muda huu na muda huu na muda huu. Na ile muda ambao ni fupi tulikuwa tumekubaliana kwamba tungeongeza muda huo, lakini walipoona kwamba serikali yote kwa ujumla mambo ambayo wamependekeza ni mazuri, kutakuwa na chochezi ya kutoka kwa wakora wengine, wakasema kataeni.
Naam.
Sasa hiyo ni shida yao wenyewe.
Hebu tuangalie, tunapoangalia huu mkataba wenu wa kurudi kazini, kipengee cha pili, naona mmezungumza kuhusu mkataba wa maelewano, mnataka utiwe saini kabla ya tarehe 26 mwezi Februari na mwaka 2021 na uwasilishwe mahakamani. Endapo mmepeana muda huu, muda haujakuisha, mbona mgomo uendelee wakati ambapo muda ambao nyinyi wenyewe mmeutoa haujakwisha? Februari bado.
Kwanza ningependa kuambia kwamba hilo risk allowance sio shilingi 19,000, ile tulikuwa tumekubaliana ilikuwa na shilingi 15,000. Kwa hivyo hiyo report hiyo mkataba ambao uko nao ni ule ambao ulikuwa raw, ambao haulikuwa haujachatiliwa na kukubaliana. Wajua tunaweza rudi kazini ikiwa mwafaka huo umetiwa sahihi na wale ambao wanahusika, lakini kwa sasa haujatiwa sahihi, kwa hivyo hakuna mwafaka.
Lakini muda mliotoa makataa yenu hayajakwisha. Mmeandika vizuri tarehe 26 Februari mwaka 2021. Muda wenyewe haujakwisha. Iweje kwamba mnagoma?
Nafikiria Zupeta kwa jambo hili, hata tukiongea mpaka Yesu arudi, naona hatutaelewana. Na kueleza mkataba ni mkataba tu wakati umetiwa sahihi. Kwa hivyo hiyo karatasi ulionayo sio mkataba hata kidogo, mpaka utiwe sahihi.
Lakini mmepeana muda hadi tarehe 26 mwezi Februari. Siku hazijakwisha. Mkataba unaweza tiwa saini tarehe 25 mwezi Februari. Mbona muendelee na mgomo ilhali nyinyi wenyewe mmepeana muda huu wote, makataa haya yote ya hadi tarehe 26?
Hiyo sio makataa.
Mmepeana muda.
Hiyo ni kipengele mojawapo ya vile ambavyo tulikuwa tumesikizana. Kwa mfano, kuna kipengele kinasema ukirudi kazini hautaadhibiwa, mishahara ile ambao wamesimamisha italipwa, ile barua walikuwa wameandika ukisema kwamba pesa za union zisikatwe iondolewe.
Naam.
Kwa hivyo hiyo time itaanza kurun tu wakati ambao tumetia sahihi.
Kweli hatuwezi kuelewana kwa hili. Mulwa, nataka kupata kauli yako ya mwisho tunapomaliza. Mwafaka, mwelekeo utakuwa ni upi? Kwa sababu inaonekana kuna ugumu wa kutekeleza baadhi ya mambo ambayo yameafikiwa. Upande wa magavana wanasema sisi hatuna pesa, tutatekeleza vipi kitu ambacho tunajua hatutatimiza?
Tutatia vipi saini kitu ambacho tunajua hatutatimiza? Lakini shida ipo, migomo bado inaendelea. Suluhu itakuwa ni gani tunapofunga tafadhali?
Kwanza niseme msamaha kwa hitilafu za kiteknolojia ambazo zimeweza tujaweza kuzungumza zaidi, na niseme ya kwamba upande wa serikali tuko na ile commitment ya kuhakikisha kwamba services zinaendelea katika jamhuri yetu ya Kenya. Kunao mambo mengi ambayo yamezungumziwa kwamba kaunti ama serikali haijafanya. Mambo ya bima jinsi nilikuwa nimezungumzia yanaendelea na tunaendelea kuhakikisha kwamba bima imepatikana katika kaunti zote. Nilikuwa na nakiri kwamba kuna kaunti 19 ambazo ziko na NHIF na kuna kaunti zile zingine ambazo ziko na private insurance, na kaunti ambazo hazina insurance kwa sasa ni kaunti ambazo haziwezi pita 5, na hizo 5 zinaendelea kuingia kwa NHIF. Na hizo kaunti, gavana mwenyewe wa hiyo kaunti hana bima. Mambo ya group life cover, hata serikali kuu imeanza hiyo mambo wakati huu. Haijaisha miezi miwili kutoka wazidue mpango huo. Kaunti ndio zinaanza kuingia. Kunazo kaunti zingine ambazo walikuwa wameingia katika huu mpango kabla ya hii katika bima za kibinafsi. Na tunasema kwamba tuko na commitment, na pia tuelewe ya kwamba sekta ya afya sio sekta pekee ambayo inahitaji hizi. Kuna sekta za agriculture, kuna sekta ya kilimo agriculture, kuna sekta ya barabara, kuna sekta ya elimu katika kaunti ambazo zinahitaji mambo mingi. Na kusema kwamba sisi kama serikali, mambo kama zile PPE, mambo kama insurance, mambo kama group like cover, hiyo yote ambayo tumekubaliana tutaweza kutekeleza bila mambo ingine. Shida ambayo tuko nayo ni pesa, hela za risk allowance peke yake. Na gavana wakati wanazungumza ni hiyo tu wanaweza kusikiza. So wale viongozi wa union wakikubali kesho waseme tumekubali kurudi, mambo ya risk allowance tumewacha, tutazungumza wakati uchumi utaweza kuwezesha, tutakuwa hakuna shida katika jamhuri yetu ya Kenya.
Naam. Kurudi. Haya.
Wananchi wetu wanaendelea kuumia na tunawasihi waweze kurudisha wafanyikazi wao katika mahospitali.
Asante sana. Naam. Warudi. Haya, asante sana daktari kwa muda wako na kwa ushauri wako. Seth namuona hapa anasema wao wameketi anga gangari. Tulikuwa tumeuliza unadhani wahudumu wa afya wana sababu za kuridhisha za kushiriki mgomo? Asilimia 67 mnasema ndio, asilimia 22 mnasema la, asilimia 4 mnasema hamna uhakika, asilimia 7 mnasema kwamba haiwahusu. Nasema asante sana kwa kushiriki mjadala wa leo. Seth amesema wao wataendelea na mgomo hadi makubaliano yaafikiwe. Daktari amemsihi waweze kusitisha mgomo huo. Mary Atwoli namuona ananiambia ondoka studioni, ni zamu yangu. Nampisha sasa na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.